Rai imetolewa kwa watumishi sekta ya afya kanda ya Magharibi kufanya kazi kwa ufasaha na kwa kutumia lugha zenye staha katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Rai hiyo imetolewa mkoani Tabora na afisa program Wizara ya Afya, Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto, Jacqueline Ndashau, katika ufungaji wa kikao cha wataalamu wa afya kanda ya Magharibi inayounda mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma, cha kujadili mikakati ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga katika kanda hiyo.
Rai yangu kwa watumishi wa kanda ya Magharibi ni kufanya kazi kwa ufasaha, kwa kuwajibika na kutoa huduma ambazo zenye staha. Kikubwa ni kuhimiza kwamba maeneo ambayo wapo ndio changamoto hazikwepeki, lakini tujitume na tujitume kwa zaidi. Lengo lilikuwa kubwa ni kuwavusha wamama salama pamoja na watoto. Wizara inatarajia kwamba mipango kazi ambayo mikoa imejiwekea wataitekeleza, na kwa kiasi fulani changamoto ya vifo vya uzazi na watoto vitaenda kutatuliwa kutokana na walioyaazimia katika kikao hiki, na tumeona kwamba imekuwa ni kama uamsho kwa watoa huduma, wameweza kuona ni wapi wanapojisahau na wapi ambapo wanapohitaji kwenda kujiboresha. Kwa hiyo tunaamini kwa kiasi fulani kutakuwa na utofauti wa taarifa na pia jinsi ya kutoa huduma hizi kwa mama mjamzito na pia kwa mtoto ambaye ameshazaliwa.
Kwa upande wake, mganga mkuu mkoa wa Tabora, Honorath Faustin, amehimiza mpango kazi wa kupunguza vifo vya mama na mtoto kanda ya Magharibi unafika kila ngazi ya utekelezaji, huku mratibu wa huduma za uzazi na watoto mkoa wa Katavi, Elida Machungwa, akiahidi kuweka nguvu za pamoja katika utekelezaji wa mpango huo.
Sio kwamba tumeandika ataishia kwenye makaratasi, ni kwamba hii mpango kazi sisi hapa ni ngazi tu ya mikoa, hatujawashirikisha ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tuhakikishe mpango kazi yetu tumeirefine vizuri, tuweze kuiandikia covering letter, tuwasilishe pia kwa wakurugenzi ili ifike kwa watekelezaji wanaotekeleza ngazi za halmashauri na ile inayotekelezwa ngazi za mikoa, hospitali za rufaa, sisi mkoa na pia na wizara. Kwa hiyo kila ngazi ina eneo lake la utekelezaji.
Tumeweka mikakati mbalimbali ya namna ya kwenda kukabiliana nayo na kuyafanyia kazi, ili basi baada ya hapo tuweze kupunguza vifo vya wazazi na vifo vya watoto wadogo.
Ninasisitiza sana ili tuweze kupambana na hivi vifo na kuweza kuvipunguza, tujitahidi kufanya kazi kwa weledi katika kuwahudumia hawa akina mama wajawazito na watoto wachanga. Tubadilishe mwenendo na tabia za sisi watu wa huduma. Kwa kufanya hivyo, tunaweza tukapunguza hivi vifo. Pamoja na changamoto ya upatikanaji wa vifaa tiba na dawa, lakini watumishi wa afya wanatakiwa kuwa na ujuzi wa kutosha hasa katika kupunguza hivi vifo vya kina mama na watoto wachanga. Na imeonekana kwamba asilimia kubwa ya kina mama wanafariki baada ya kujifungua au kabla ya kujifungua kwa kupoteza damu nyingi sana. Hiki ndio chanzo kikubwa cha vifo vingi vinavyotokea, ikifuatiwa na kifafa cha mimba au kifafa cha uzazi. Hivyo ni rai yangu kwa viongozi, tuwajibike ipasavyo kuwasimamia wale tunaowaongoza ili waweze kuzifanya kazi zao kwa weledi, na mwisho wa siku tuweze kupunguza na kama sio kuondoa kabisa.